Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.
Oya wanangu vipi?
Kama kawaida.
Sana.
Dua baba.
Sinaikumbuka tarehe au sio?
25 baba.
Yule mpinzani sinamjua. Kwanza jina lake lenyewe anaitwa Choko. Sinamjua Omary Uliza. Sinajua Omary Uliza. Kwanza kabla yote naitwa Uliza. Naelewa maana Uliza. Kabla hujafanya jambo lazima uulize. Mimi ndio Omary Uliza. Ni bondia wa kitambo sana, wananijua. Wenyewe wanajua. Hamisi huyo nishapigana na bondia wakali, lakini eti nacheza na Adi Chokolani wa kawaida sana. Ni mwimba taarabu sasa. Yaani Khalid Chokoraa kaja kwa Omary Uliza ni mtu wa kawaida sana. Bora hata angebaki huko kwenye mziki. Kwa Omary Uliza, da angeuliza kwanza. Oya wanangu, sinanikubali? Oya wanangu, sema nini? Tarehe 25 mwezi wa 6. Wanangu jitahidini tufike. Nini ambacho ninachokifanya mwanenu? Ila sema nini? Jamani, nimuue, nimvunje au nimulegezee? Sema nini wanangu? Kwa sababu yule ana familia, inabidi tumpige tu kawaida. Tumpige tu KO. Hakika namolea. Sema kweli.
Talea hata mke wake.
Sema kweli yule ana mke.
Talea mke wake.
Mimi naua nyie chukueni mke. Nasemaje? Sema nini? Mpeni taarifa mtu unajua anatembea tembeleza kutana naye. Mpeni taarifa bwana Omary Uliza si mtu mzuri.
Litakufa
Kwanza muangalie kwenye YouTube, muangalie kwenye box record. Si mtu mzuri. Amepigana na watu ambao wanajua ngumi. Sawa? Mwambieni Omary Uliza si mtu mzuri.
Huyo familia yetu hatumpingi. Hatumpingi, hana baya. Hana baya, haina kinyonge, hana baya. Hapo kwenyewe umeona? Tarehe 25 kajitahidi sana raundi ya tatu. Lakini hatoboi. Huyo anamuita? Wanamuita nani huyo? Huyo anompinzana anaitwa nani? Alidi Choko. Alidi Choko. Malizia wewe sasa. Kajitahidi raundi ya tatu. Lakini raundi ya kwanza ya pili kasanda. Tanzania nzima inaelewa kwamba tarehe 25 mwezi uliokuja mwanetu ana kazi. Alafu ana baya. Mimi namjua kitambo, yani tangu anaanza hizi kazi, hana kazi mbaya. Huyo ndo mzee wa hizi kazi. Sema huyo jamaa kakanyaga.
Naitwa Shimu Hamisi. Yaani music akatafute stage, sema siku hiyo kakanyaga. Jina lake tunasikia hadi Chokoraa. KO anakufa huyo. Yaani kampendelea sana, mbili tu, raundi mbili tu. Mbili tu.
Ndugu yetu yule bwana burudani.
Choko sasa, na Choko mbili tu.
Watu wanatoa hela burudani.
Sasa naachaje naye mzigo ndio kama huo.
Oa, sema nini? Angalau hata hizo tatu.
Kwenda huo unaisha. Niende huko. Unaenda nao. Naenda nao huo. Sinashika. Wananiona raundi mbili tu anakufa huyo Choko. Tatafuta jalalani.
Chokola.
Chokoraa ndo anakufa.
Chokola.
Mimi naitwa Saidi.
Wanaenda kucheza
Tena kubwa sana. Yaani huyu jamaa akajichanganya. Yaani kwa kiufupi tunajichanganya. Sisi ndio tulivyo. Sisi ndio hatuna show mbovu. Sio leo, sio leo. Sisi kila siku. Huyo jamaa akajichanganya. Mikazo ile ile kama ndugu yangu alivyosema, raundi ya pili tu tunammaliza kabisa. Hatuambii kitu. Hatuambii kitu kabisa. Kila siku. Sisi ndio kazi, sisi kila siku tunawaambiaje Watanzania kwamba jamaa kajichanganya. Sisi tuna machokola kibao na okota okota hapa makopo na yeye mmoja wapo vile vile. Kibao tu kama yeye na hatuambii kitu.
Kwa jina naitwa Imani Mkama Msolina, mwenyeji hapa Mabibo. Ujue nini? Tarehe 25 mwezi wa 6 Chokoraa anakufa. Hapo ujue mimi nataka yule mke wake tu mwanangu. Akishakufa yule mke wake napewa mimi hapa. Uhakika. Uhakika. Yaani leo hakika sawa yule pale sawa. Lazima tarehe 25 huyu mimi natoka naye kule taifa na kuja naye huko.
Kwenye mke zaidi kuliko mimi.
Mimi si nataka yule ni wa kwangu, yule sana kwa amekufa sasa yule, ana wakubaki naye. Kwa hiyo mimi yule pale nakuja naye huku hivyo hakika. Show show.
Na watu.
Uhakika upo.
Au sio?
Uhakika upo yani mimi asilimia yani.
Mimi naitwa Tino aka Chagaboy. Kufajitu. Mke wake mwenyewe mzuri tu. Sina mtamani mke wake, tunampanga mwanetu amuue. Sina chukua mke wake.
Mbona kama mmezamilia hivi?
Tumezamilia kweli babu. Tumezamilia kweli. Tunataka tuchukue mke wa mtu. Watoto wake tunamlea, tunawalea tu.
Geto la maziwa sumu hiyo kwao huko. Kwetu sumu hamna. Maziwa hapo kama yote ya ng'ombe tunakuua.
Mwambie jambo bana.
Mimi nakwambiaje Khalidi Chokoraa choko.
La, malizia hiyo la tu.
La.
Mbona la.
Choko. Wewe malizia wewe sasa. Si hao machoko sisi tunahitaji mtaani kwetu. Hii ndio Mabibo. Hii ndio Mabibo.
Mabibo shangwe kubwa.
Shangwe kubwa, mwambie Mabibo makutano.
Ngumi ndo zilipo.
Ndo zilipozaliwa.
Mbagala vipi kwenye ngumi?
Wapi?
Temeke.
At least Temeke Mbagala kuna nini?
Au sio? Oa, tia neno Khalidi pale.
Khalidi, jipange, jipange. Huyu anaitwa Uliza, alafu utajiuliza mara ya pili utakufa. Pumbavu.
Mimi naitwa Fatuma Mbaruku. Ninachomwahidi Khalidi Chokoraa kazi anayo. Yaani kwa Omari kapima na kidole. Anaondoka.
Mapema.
Mapema anaondoka. Kama kishazoea kulamba asali ya Mike, sasa hivi analamba asali ya ngumi. Lazima ashonwe. Cutting atazipata. Kama sio tatu nne.
Za kutosha.
Za kutosha, kazi anayo. Yaani ndo nimeongea mama mlezi wa mabondia. Yaani ni kwamba Chokoraa hatoki kwa staili yoyote. Kama ananiona aweke dau. Aangushe laki na mimi laki.
Zipo zimejaa.
Zina shida gani za jeshini tunachota tu.
Au sio? Mzungumza na Tanzania kuelekea tarehe 25.
Watanzania ninaomba tarehe 25 kuanzia kitaa hiki cha mtoto wenu waje kwa wingi wahakikishe kinachoendelea ni kitu gani. Moja, pili, hata kama tiketi zitatolewa, anaofemea tiketi anione mimi hapa. Aje gym pale anione. Tamuongezea kwa niaba ya Omari na kwa niaba ya kumuua Chokoraa anakufa. Tumezamilia kufanya kazi, tunafanya kazi. Dikumbwaya Foundation, nguvu ya umma. Nina imani siku za mbeleni tutapeperusha bendera mbele.
Kwa majina naitwa Juma Islam Sule, natokea timu ya Dikumbwaya Foundation. Kwenye raundi ya pili ndio tukamaliza mchezo kwa sababu bondia wetu kajiandaa yani vizuri sana.
Kazi kazi.
Kazi kazi yani.
Zungumza na mpinzani wenu, mwambie jambo.
Bwana mpinzani wetu jipange sana. Kwa sababu mwenzako kashafanya sana mazoezi, kashafanya sana vilima. Siku ya ringi ndio utakuja kusema vitathibitishwa vyote alivyovifanya. Kwa hiyo jiandae sana, ujipange kaka.
Kwa maandalizi tupo vizuri kama bondia mwenzangu na mimi kama kapteni wake tumetrain na kweli tumetrain haswa haswa. Na naomba niseme msemo mmoja, sisi ni kama madaktari, tunatibu mgonjwa aina yoyote. Daktari cha kwanza, daktari kama daktari akatai mgonjwa na wala amuogopi mgonjwa. Daktari kazi yake ni kutibu mgonjwa. Kwa hiyo sisi nataka niwaambie huyu Khalidi Chokoraa, sisi ni mgonjwa wetu.
Mnamtibu.
Tutamtibu vizuri tu.
Kwa jina naitwa Hamisi Dikumbwaya, mzee wa kazi ngumu. Chuma tu chuma cheche, nguvu kisoda, akili container. Kwanza nimshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika jioni hii. Pia nimshukuru Semunyu kwa kuandaa mpambano mkubwa na kuinua boxing kufikia hapa tulipofikia. Lakini tatu, support yenu waandishi wa habari ni kubwa, imetufanya sasa hivi watu wanakaa mtaani kuangalia burudani ya ngumi. Mimi najulikana mzee wa kazi ngumu. Wameshindwa sasa kuniletea mabondia, wananiletea wacheza mziki. Lakini siku zote mimi najua mate machafu unapontemea mwanamume mwenzako, ila kwa mwanamke ni mazuri kwa sababu ni romanzi kama asali. Lakini niwaambie kweli, Watanzania waje tarehe 25 waone kazi. Dikumbwaya mzee wa kazi ngumu, wanajua kabisa kazi ambazo ziliwashinda watu wananipa mimi. Lakini isipokuwa kwa Khalidi Chokoraa, mimi nijue kabisa palipo na watu kuna vitu, palipo na vitu kuna watu. Khalidi atarudi kwenye kazi yake ya mziki, sio kazi ya ngumi. Niwaambie kweli, tarehe 25 mje kwa wingi Ndo Stadium muangalie nini tunafanya Dikumbwaya Foundation. Tukizungumzia Dikumbwaya Foundation tunakusudia nguvu ya umma. Umma utaangalia nini kitakachofanyika. Umma utaangalia nini kitakachotokea. Khalidi Chokoraa ni mtoto wa Mwananyamala. Ni karibu na hospitali na imani kabisa. Kajichagua vizuri ili akajitibu hiyo kesho tarehe 26 baada ya tarehe 25 kupata maumivu. Niwaambie kweli, utamu wa sigara ni moshi. Jiandae Khalidi Chokoraa. Dikumbwaya hana kazi mbaya, kazi yake ni kazi ya maajabu. Chuma tu chuma cheche, akili kontena, nguvu kisoda. Karibuni tarehe 25. Asante ndugu.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.